Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Kenneth Ndingo ni mstaafu wa udiwani katika kata ya Igurusi na vile vile nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri na vile vile nilikuwa mweka hazina wa mkoa wa CCM. Na kwa kweli nimebahatika kujua utawala kuanzia mwanzo. Kwanza niseme kimoja, uongozi ukifanya kwa ushirikiano, mkafanya kufuata kanuni, mkafanya kwenye sheria, hamwezi kugombana. Kwa nini? Kwa sababu kama jambo linatokea mtakaa meza moja. Kwa mfano leo ni CCM inatawala, akiwa DC anafanya kazi ya chama, akiwa mwenyekiti wa halmashauri anafanya kazi ya chama, maana yake kazi ya serikali. Chama pale kimesimamia serikali, ndio msimamizi wetu. Kwa hiyo kuwepo mambo madogo madogo yanakuwepo, lakini ni vizuri sasa yale yakiwepo, mnakaa kwenye kikao, nani ameteleza, nani amefanya nini. Tulikuwa tunakaa, lakini tulikuwa tunamaliza, kwa sababu DC, mwenyekiti wa chama, katibu na mwenyekiti wa halmashauri, msipokaa pamoja, kwa kweli kidogo kutakuwa hakitakuwa nzuri, hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pamoja, tunamaliza matukio yanayoweza kutokea. Tulikuwa tunatumia utaratibu wa vikao, kila jambo likitokea, yanatokeaga mengi, kwa sababu Mbarali kuna watu wa kuwachanganya watu. Unakumbuka mwaka fulani waliwahi kusema kuna kundi A, kuna kundi B. Unakumbuka? Kwa nini? Kulikuwa kukosekana kwake, kulikuwa hawakai pamoja. Kwa hiyo mimi naweza kumpenda mtu fulani, nikamletea pengine njaa yangu inaniuma, nikamletea mambo ambayo sio sahihi, nikamwambia vitu ambavyo sio sahihi, pengine na yule aliyepokea hakufuata kama kiongozi, naye anaweza kuwa akapambulishwa na watu wengine. Ushirikiano kati ya madiwani na serikali ni wa muhimu sana ili kupata maendeleo mazuri katika wilaya zetu. Huwezi kukwepa mashirikiano, ndio unaweza kwenda mbele, na vile vile na wengine kupata vile mkikaa meza moja. Msipokaa meza moja, hata kama kila mmoja anafanya zuri, haliwezi kuonekana, litatumbukiza watu wengine hawatafiki. Kwa hiyo mkikaa pamoja mtamaliza mambo kwa pamoja. Kwa hiyo tu tunaomba, shetani anapita kwa Mbarali, shetani ameshapita. Tunataka waendelee kukaa pamoja, kuchapa kazi, kuendelea kuona yale mapungufu. Kila mmoja ukubali mapungufu. Nikiambiwa mapungufu, mimi kuna siku moja mtu mmoja akaniambia habari za DC wangu wakati niko kazi. Nasema amefanya nini? 1 2 3. Nikampigia simu DC. Uko wapi DC? Akasema nipo ofisini. Nikasema nije. Sasa nitaka kuja huko kwa halmashauri. Nataka kuja. Una shida? Nikasema nina shida. Sasa sio utaniambia huko huko. Sasa kwa na mimi nakuja halmashauri. Nikakaa, akaingia DC. Tena DC ambaye alipofika pale mezani, nikamwambia bwana, kuna mtu ameniambia hiki.
Lakini namba yake simu hii hapa. Sasa amekuja kuambia huko juzi alikuniambia mimi hivi. Sasa nikasema nikayapuuza. Akasema tukamuita. Nikampigia simu, kama njoo bana mara moja uje hapa. Nina shida kidogo. Uje hapa. Akaja tu. Akaingia. Akamkuta DC. Kaambia bana tena DC yuko hapa hapa. Nikaona bana tumalize kabisa. Uliniambia nini hapa? Ile kale gari uliniambia bana. Mimi nataka tumalizane hapa hapa. DC mimi kama ni ngumi tuanze humu. Tukaanza yule jamaa jasho. Jasho. Nikasema bwana hatukuchukulia hatua. Acha jamani kuhusu mambo ya uongo. Zungumza mambo ya kweli, tujenge wilaya yetu. Tukamalizana. DC pete na kidole mpaka nimeacha kazi. Chama vile vile tuliwahi kukaruzana na katibu. Katibu alitoka, tulikuwa wote Mbeya. Yeye mimi nilikuwa mweka hazina. Yeye alitumia vibaya kidogo huko kwenye uweka hazina. Sasa nilipokuja Mbarali nikamwita pembeni. Nikasema usio kaanza kufanya kama mkoani, sisi hapa hatutaki mambo haya. Kumbe limemchukiza. Akaanza kuzungumza kwa watu. Baada ya kuzungumza kwa watu, wakaja kuniambia, mimi nikavuta. Katibu, nakuja pa kutukaje. Tukamwenda pa. Wala nikamwita na mtu yule. Wala niambia hiki na hiki. Akasema kweli, kweli alisema. Kisa katibu. Kweli unaweza wewe kwa ngazi uliopo hii katibu. Siwezi kumuitia hata mwenyekiti. Nimekuja mimi mwenyewe. Tuongee na wewe katibu. Tukamaliza. Tukawa tunakwenda hao, tukienda pamoja, tunakaa hao, lakini mambo mengi yamekuja. Kwa hiyo nini maana yake? Mtu yoyote akipata jambo amuite mwenzake. Mtu yoyote akipata jambo usifikiri yote wanaozungumza yote ni halali.
Sawa sawa.
Kila lolote likipata usiliweke juu, hebu liweke kama la chini. Tutafika sehemu na isiwe mwisho. Na mbaya sana kusema mmoja aondoke. Sasa ukiondoka mmoja, kwa mfano kama Mbarali, useme mmoja aondoke, aende wapi? Sisi tunachotaka mchape kazi, mnaifahamu Mbarali, mwenyekiti na DC wakae meza moja, wayaweke, wayatengeneze, wafike tuendelee na shughuli za kazi. Mama amepokea nchi hii kama rais wa nchi yetu tangia ameanza kwanza kwa utulivu, anapokea mambo baadaye anayafanyia kazi. Si msema sema, si msemaji semaji, lakini kazi zake zinaonekana kwa kila mahala. Ninasema kila mahala, mimi bado ni kiongozi. Watu wananipigia simu, kwetu kuko hivi, kwetu kuko hivi, kwetu kuko hivi. Leo hii Mbarali, kila jimbo nchi hii hela zinakwenda. Sio mchezo. Kila jimbo hela zinagawika za kuendeleza elimu, kuendeleza afya, kuendeleza barabara za mashambani. Kila sehemu ziko hela. Kwa kweli, na mambo watu wamejaribu kufanya, kuzungumza maneno ya kumkraisha mama, lakini wapi, anafanya kazi kwa utulivu, hana papara, anataka nchi iende kwa sheria na kanuni na taratibu, na ndio utawala bora. Nchi iende kwa kanuni, taratibu na sheria. Nchi ili utawale vizuri, lazima uwezi kukwepa kuwa kitu kimoja. Ni lazima uwe na mahusiano na watu mbalimbali. Unakumbuka pale walizuia mahindi kwenda Kenya. Hapa ni nchi za Afrika tu, Kenya, Tanzania, lakini walizuia mahindi. Huku mahindi na mlango mkubwa wa biashara wa mkoa wa Mbeya ni mlango wa Kenya, ili ende Sudan, wapi kwa Ethiopia, ili ukauze huko. Wakizuia pale mahindi tutauza 2000. Chochote kile tutauza kwa chini. Lazima ushirikiano ni wa muhimu bila kukwepa. Kila rais amezikuta Changamoto. Mimi kama mwanasiasa, changamoto ndio shughuli ya kazi na ndio shughuli ya kujijenga. Amezipata. Kwanza, baadhi ya viongozi hawakumwamini kama na uwezo, na wakatangaza mpaka kwa raia wa chini kama yule hawezi nini, lakini kazi inaonyesha kama yule ana uwezo pengine kuliko na wengine waliopita. Kwa hiyo changamoto anakwenda nazo. Nimetanguliza kwanza kusema kwanza ni mtulivu, na changamoto unapopata uwe mtulivu, na ni mtulivu yeye. Akaingia kwenye taratibu, kanuni, ili aendeshe nchi kwa misingi tuliojiwekea. Wengi walikuwa na wasiwasi, hata wasaidizi wake, nitakuwepo hapa nilipo, nitakuwepo kweli? Kwa hiyo walikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi mguu ndani mguu nje, lakini kadri tunavyokwenda wanaendelea kumuelewa na wanaendelea kufanya kazi. Kwa kweli, kwa sababu chama kanuni zake za chama, kila anapokuwa, kila sehemu ambapo kuna ofisi wanatakiwa waangalie ilani yetu inasema nini, na chama kiende kiangalie, kikague ilani ambayo tulizungumza na serikali, kiisimamie serikali ipasavyo, waweze kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Chama kiwe karibu. Chama tuseme sisi ni kama jicho la serikali yetu. Sasa chama kisiposaidia, nadhani chama kitasaidia. Kama hivi katibu, nasikia yuko wapi, katibu mkuu alikuja Mbeya hapa na anafanya kazi kwa kweli anafanya kazi vizuri, wameanza vizuri, nadhani kitamsaidia chama na kita kwa kweli, kwa sababu chama kanuni zake za chama, kila anapokuwa, kila sehemu ambapo kuna ofisi wanatakiwa waangalie ilani yetu inasema nini, na chama kiende kiangalie, kikague ilani ambayo tulizungumza na serikali, kiisimamie serikali ipasavyo, waweze kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Chama kiwe karibu. Chama tuseme sisi ni kama jicho la serikali yetu, sababu chama kanuni zake za chama, kila anapokuwa, kila sehemu ambapo kuna ofisi wanatakiwa waangalie ilani yetu inasema nini, na chama kiende kiangalie, kikague ilani ambayo tulizungumza na serikali, kiisimamie serikali ipasavyo, waweze kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Chama kiwe karibu. Chama tuseme sisi ni kama jicho la serikali yetu. Sasa chama kisiposaidia, nadhani chama kitasaidia. Kama hivi katibu, nasikia yuko wapi, katibu mkuu alikuja Mbeya hapa na anafanya kazi kwa kweli anafanya kazi vizuri, wameanza vizuri,